Bado tuko hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Mtazamaji, asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini nikukumbushe kutupa mrejesho kupitia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube na kote ambako unatupata kwa TBC Online. Mwandishi wa Jambo leo tunaelekea kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, Rock City wenyewe wanasema, na moja kwa moja tunajiunga na James Lerombo, na kikubwa zaidi tunafahamu kwa Mwanza imezungukwa na Ziwa Victoria, na miongoni mwa shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafanyika pale ni kupitia ziwa hili. Watu wanavua, kuna baadhi ya watu ambao pia wanafanya kilimo cha umwagiliaji kupitia ziwa hili hili. Sasa pamoja na yote, fursa za ujenzi wa vivuko ni miongoni mwa wale ambayo yanawapatia vijana ama wakazi wa Mwanza kipato kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutazame fursa ambazo zipo katika ujenzi wa hivi vivuko, na James Lerombo tayari yupo tayari kwa ajili ya kuungana nasi hapa. Lerombo, habari ya asubuhi, karibu sana katika Jambo Tanzania. Tujuze kwanza hali ya hewa ya huko Dar es Salaam leo, hakuna mvua wala nini, tumeamka vizuri tu, sijui Mwanza.
Asante sana Zaituni Hamisi kutoka hapo Dar es Salaam. Mwanza bwana, tumeamka salama. Kuna kajua hivi lakini kuna baridi. Tofauti na huko kwetu juu pakoje, lakini huku kwetu kuna baridi nzuri hivi ambayo inavutia. Kama huko Arusha hivi ndicho ambacho hali ya hewa ya huku iko kwa sasa. Hapa ni Mwanza na hapa ni Ilemela na hapa ni katika karakana ya ujenzi wa meli na vivuko Songoro Marine. Hapa ni kwa mwekezaji mzawa kabisa, mkandarasi mzawa ambao yeye anajenga vivuko mbalimbali ambavyo vitakwenda kutoa huduma katika Ziwa Victoria. Utakubaliana nami kuwa Ziwa Victoria ni kubwa, lakini wakazi wengi wanaishi katika visiwa na hali ambayo inahitaji vivuko vya kutosha. Hivyo serikali nayo ikasema ipo haja ya kufanya ujenzi wa vivuko ili wananchi wapate ile huduma. Lakini kutokana na uwepo wa vivuko hivi sasa tunakwenda kuangalia fursa za uwekezaji ambazo mtu anaweza kuzifanya, lakini kurahisisha usafiri ambao serikali imeamua. Na hapa niko katika karakana ya ujenzi wa vivuko kama nilivyokuambia hapo awali, Songoro. Nakutana na kijana mmoja ambaye yeye ameajiriwa katika ujenzi wa vivuko hivi. Uliambiwa unaitwa Usakwisa.
Naam.
Habari za leo?
Ni njema kabisa, habari yako?
Safi kabisa. Tuko katika karakana ya ujenzi wa vivuko na meli Songoro Marine. Nini kinaendelea hapa? Kwa kifupi tu.
Okay. Kinachoendelea hapo kwa kifupi ni ujenzi wa meli mpya, vivuko vipya pamoja na ukarabati. Na tuna tawi hapa Mwanza, Dar es Salaam pamoja na Uganda.
Okay. Sasa tunazungumzia fursa ambazo wananchi wataenda kupata kutokana na ujenzi wa vivuko hivi. Tuachane na fursa ambayo nyinyi mnapata hapa, najua ajira ziko nyingi. Wananchi wenyewe, kwa sababu lengo la serikali kuhakikisha changamoto zinakwenda kukoma kwa wananchi hususan waishio katika visiwa.
Kupatikana kwa vivuko hivi ambavyo vimejengwa vipya na vilivyokarabatiwa vikawa vizuri, fursa zinazoenda kupatikana huko ni kwamba watu watakuwa na uhuru wa kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa vivuko vyetu hapa ni vya kiwango cha hali ya juu vya kimataifa, naamini kabisa watakuwa wanasafiri kwa usalama wa hali ya juu, yani bila wasiwasi. Lakini pia maendeleo yataenda kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana maeneo ambayo vivuko hivi vinaenda, huko Buro Bukondo, Nyakangala, Nyakalilo Kome, Kisoya Rugezi. Hivi kama unavyoona hivi vingine vipya ni vikubwa sana. Sasa kubeba mizigo mikubwa. Kwa hiyo wale wenye usafirishaji na nini, kilimo, vitu vingi vinaenda kukua kabisa uchumi maeneo hayo.
Shukrani. Bado niko na mfanyakazi mwingine wa kampuni ya wa ujenzi wa vivuko na meli Songoro Marine. Jitambulishe kwa kufahamu. Nataka nijue fursa zipi mnapata kwa uwepo tu wa kampuni hii hapa nchini.
Kwa majina naitwa Feni Bunde, na fursa tunazopata kutokana na miradi tunayopewa na serikali ni sana sana ni ajira. Tumepata ajira ya kudumu kwa wale wanaotupikia mama ntilie, tunao kila siku, na vile vile tumepata ajira kwa vijana, sasa vibarua, na tumepata fursa tena kwa wale ambao wanakuja kujifunza kazi. Unakuta yuko mtaani au amemaliza shule, hana hela ya kujiendeleza chuoni, tunawachukua kuwafundisha kazi na wanatoka hapa wakisha kuwa mafundi wa kimataifa.
Serikali inajenga vivuko hivi, fursa ni zipi ambazo wananchi hasa wanaweza kuzipata kwa baada ya kukamilika kwake?
Baada ya kukamilika, kwanza watapata ajira vijana wanaohitimu kule chuoni. Pili, wafanyabiashara, uchumi utakuwa kwa sababu watakuwa wanasafiri sehemu moja kwenda sehemu nyingine kusafirisha bidhaa.
Shukrani sana. Mtazamaji, hapa niko na mfanyakazi mwingine. Tuambie ni fursa zipi unazipata kwa uwepo wa ujenzi wa vivuko hivi, kwa sababu najua serikali inatoa miradi hii ikiwa na maana kubwa sana. Aidha watu wapate ajira, lakini kingine kuhakikisha changamoto za wananchi zinakoma. Kwa kujitambulisha, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Suzana. Kwa upande wangu au kwa upande wa jamii nzima, kwa vivuko hivi vikikamilika, kuna ajira kubwa sana. Cha kwanza, Makapteni watapata ajira, watu ambao wanahusika na masuala ya usafi kwenye meli watapata ajira, pia jamii kwa ujumla itapata ajira kupatana vivuko vikiwepo vingi, kuna uwezekano mkubwa wa kusafirisha mazao kupeleka sehemu tofauti tofauti, kisiwa kimoja kwenda kisiwa kingine. Pia kwa vijana kama sisi ambao tumepata ajira kupitia hii miradi ya serikali, tunamshukuru sana kwa hilo jambo. Tunashukuru sana kwa hivi vivuko kuwepo na ajira, tuna imani ajira zitakuwa nyingi sana.
Hapo hapo, hii ni kampuni ya kikandarasi inajenga meli.
Yes.
Alafu yeye ni mwanamke.
Ndio.
Hebu niambie ni kwa kiasi gani wanawake mmekuwa mkipata fursa katika hili?
Kwa ukweli nianze tu kwa kusema kwamba mimi mwenyewe ilikuwa ni changamoto sana kwa mara ya kwanza kufika katika hili eneo, lakini tunashukuru Mungu tunapata fursa. Kwanza tunaajiliwa kama hivi, ili tunaweza kujikomboa sisi kama sisi wanawake, tunatoka nyumbani kuja kufanya biashara, kufanya kazi kama hivi. Tunashukuru kwa kweli. Tuna mimi kwa kuwahamasisha wasichana wengine au wanawake wengine, naomba wajitokeze kufanya kazi kama hizi, japo mara ya kwanza zinakuwa ni ngumu sana, lakini tunashukuru Mungu.
Shukrani sana. Namaliza kwa upande wa wafanyakazi ili baadaye nizungumze na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii. Jitambulisheni nani ni yapi hasa?
Kwa jina naitwa Tolbert Kishamba. Mimi hapa katika kampuni ya Songoro Marine ni supervisor, ndio msimamizi.
Msimamizi.
Ndio.
Kwa kifupi ni yapi hasa unafanya kwa kifupi tu watu wajue. Nilikuona una tablet hapa kubwa, ni nini hasa?
Tunachokifanya hapa ni kumsaidia mkurugenzi wetu ambaye ndo mwendeshaji wa kampuni kufanya shughuli zote za kila siku hapa kiwandani, ikiwemo kuwasaidia mafundi wenzetu walio wapya, walio wazoefu na wa muda mrefu, kuwafanya wawe na ile wanaita skills ya kutosha, kwa sababu hizi kazi zinahitaji umakini sana na akili yako yote uweke katika kazi. Kwa hiyo sisi tunapita kwa kila mmoja kumsaidia pale anapokosea au anapokuwa amepatia, kumpongeza kidogo, kumpa motisha na ili aweze kuendelea vizuri, kwa sababu hizi kazi.
Ujuzi umepatia wapi?
Ujuzi nimeupata katika vyuo vya VETA, tumesoma VETA, tumemaliza, tumepita katika kampuni ya Songoro Marine, tumeongezewa ujuzi kwa sababu ina tabia ya kuleta walimu kutoka nje ya nchi na kutusaidia, tunapata certificate ambazo ni international.
Shukrani sana. Mwenyekiti, hapa namaliza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii, Meja Songoro, yuko hapa. Atatuambia mafanikio haya yana tija gani hasa, kwa maana ni yapi hasa yanafanyika. Kiongozi, karibu jitambulishe kufahamu.
Asante sana. Mimi naitwa Meja Songoro, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine. Ya, na hapa tulipo ni kwenye karakana yetu kama mlivyokuwa mnaongea na vijana wangu hapa. Hapa kwanza tuna ujenzi wa vivuko vipya. Pia tuna ukarabati wa vivuko mbalimbali vya serikali na vya watu binafsi. Lakini kwa nafasi ya pekee ni kwamba tunatambua mchango mkubwa sana wa serikali na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kwanza kuthamini wakandarasi wa ndani. Kama unavyofahamu hapa tulipo tuna vivuko vipya vitano vya serikali ambavyo kiufupi ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa kweli serikali inahitaji pongezi na wananchi wajipange, kwa sababu hivi vivuko vinaenda kufanya kazi sehemu nyingi katika hili ziwa Victoria. Kuna sehemu mbalimbali, kuna Kisorya, kuna Ijinga, Kahangala, kuna Bwiro Bukondo, kuna Kome. Kuna shida kubwa, adha kubwa sana usafiri katika hivi visiwa na ziwa Victoria kwa ujumla. Kwa hii chachu ya maendeleo katika kanda yetu hii, lakini pia kama mnavyofahamu huku kwenye hivi visiwa kuna watu wengi sana wanaishi. Nafikiri kwa kuja kwa hivi vivuko italeta tija kubwa sana.
Tunazungumzia fursa za kiuchumi ambazo huenda zikaletwa na vivuko hivi. Kwa kifupi tunaweza kutaja ni zipi hasa ili wananchi waanze kujiandaa sasa kupokea vivuko hivi.
Unajua serikali ina muono mkubwa sana, na kwa kweli kwa wananchi wenye maeneo ambayo nimeyataja hivi vivuko vinaenda kutoa huduma waanze kujipanga. Kwa mfano pale ambapo gari lilikuwa haliwezi kufika, hivi vivuko vina uwezo. Kwa mfano hichi kivuko tulichosimama hapa kinaenda kwenye kisiwa kinaitwa Ijinga Kahangala. Ijinga ni kisiwa kikubwa sana, lakini hakijawahi kupata chombo cha kusafirisha gari, pikipiki, bajaji, vifaa vya kilimo. Maana kama Ijinga ni kisiwa kikubwa, watu wanafanya kilimo, lakini wanatumia kilimo bado kwa jembe. Kwa mfano unaweza kusafirisha leo trekta, vivuko hivi vikianza. Kwa hiyo fursa ni kubwa kwa uchumi na kwa hivi visiwa. Kwa hiyo wajipange, na hata watu wa maeneo ya jirani ya vivuko vinapoenda kufanya kazi. Kwa mfano tumeona Bezi Kuna kisiwa kinaitwa Bezi, kilikuwa hakina usafiri miaka ya nyuma, lakini serikali ilivyopeleka kivuko sasa unaweza kuona hata wale wanaonunua samaki wanaenda na fuso lake na barafu mpaka kisiwani, ananunua samaki, ana transport kutoka kisiwani kupitia kivuko mpaka kiwandani.
Mkurugenzi, tuzungumzie tu sekta ya ujenzi huu. Serikali imewaamini sana, hususan serikali ya awamu ya sita. Kuna faida gani hasa ya nyie wazawa kupewa fursa hizi?
Kwa kweli mimi waga nina sera nasema kwamba nchi itajengwa na kampuni za ndani, ndio sustainable development. Kwa sababu kwanza tunaishukuru for serikali kwa kuendelea na kweli inafanya kazi kubwa kuendelea kuwapa kipaumbele wakandarasi wa ndani. Maendeleo ya hakika yatapatikana na kazi zifanywe na wakandarasi wa ndani. Kuna faida kubwa wafanya kazi kubwa kufanya na wakandarasi wa ndani. Direct employment ya Watanzania, knowledge transfer ya Watanzania. Yani manake huwezi kuwa kila siku unafanyiwa kazi, fanya mwenyewe ili upate uzoefu na ujuzi. Lakini pia kuna mambo mengi tunaweza kuokoa gharama za miradi. Badala ya bilioni 50 kutumika itaweza kutumika bilioni 35 kuokoa pesa zikafanya maendeleo. Kwa hiyo kubwa pesa za nje, maana mkandarasi wa nje lazima umlipe pesa za nje, mkandarasi wa ndani utamlipa pesa za ndani. Kwa hiyo uchumi unaweza kuujenga na thamani ya pesa yetu ikaonekana kwa kutumia wakandarasi wa ndani.
Mkurugenzi, hongera sana, najua una mambo mengi na tutakuja. Sisi kama TBC tutakuja kuangalia haya unayofanya, na naamini umeajiri vijana wengi, utatuambia pia fursa za ajira ambazo unatoa hapa. Mwenyekiti Zaituni, mimi nikomee hapo, lakini kikubwa tu serikali ya awamu ya sita kwa sasa imewekeza sana katika kuwainua wakandarasi wa ndani. Naambiwa kwa kipindi cha miezi 4 tu zaidi ya wakandarasi 964 wamesajiliwa upya na CRB. Hivyo ni kasi kubwa ya kuhakikisha serikali ya awamu ya sita inakwenda kuwainua tena makandarasi wa ndani. Mimi kutoka hapa Mwanza sina la ziada. Mpiga picha ni Masumbuko Daniel.
Asante James Lerombo kutoka Ilemela, Mwanza, akiangazia ujenzi wa vivuko lakini fursa zake, na akiwa katika tunaita ni pale panaitwa Songoro Marine, sehemu ambayo vivuko meli zinatengenezwa, ni karakana.
Vinatengenezwa.